Waswahili na kuiteni huko, kuna jambo zito kweli kweli linaloendelea huko mitandaoni kati ya Monalisa na Mange Kimambi. Watu wanajiuliza kwamba chanzo ni nini? Chanzo kimeanzia hapa ambapo Mange Kimambi aliposti picha ya Dr. Mwaka alafu akaandika maneno haya kwenye caption pale. Na nukuu kama alivyoandika, anasema huyu jamaa hapana. Haya tuna ma voice na anasema tuna ma voice note na machat. Huyu baba, wanawake ambao bado wanakubali kudeal na huyu sio wazima. Monalisa naye sijui alipitiwa na nini hadi kumzalia huyu jamaa. So hayo ndo maneno ya Mange Kimambi ambayo aliyoandika na nini, na bila shaka kuna ma voice note watu ambao walikwenda kwenye subscription kule na nini ambayo yanaelezea ni namna gani na machati ya huyo Dr. Mwaka na uchafu wake na vitu kaa hivyo. Lakini Monalisa bwana akaona hiyo kitu kupitia mitandao ya kijamii namna ambavyo ilikuwa na trend na nini toka jana ile. Lakini pia Monalisa ameweza kureply hii bwana kutoka kwa Mange Kimambi, akaandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema hivi: "This is very wrong kwa kweli dada yangu. Nimekaa kimya muda mrefu kuhusiana na hii issue ya Dr. Mwaka. Nadhani ukaona uendelee kuisema kama ni kweli. Nadhani ulihitaji niongee na mimi niliamua kukaa kimya. Sijawahi kuwa karibu naye, sina ukaribu naye na sijazaa naye. Linaumiza hadi mtoto shule. Inamuumiza hadi mtoto shule wanaanza kumuuliza kuhusu Dr. Mwaka ambaye hata yeye mwenyewe hamfahamu. Naomba utuletee ushahidi wa mimi kuzaa naye na kuwahi kuwa na mahusiano naye au kuwahi kuwa na mahusiano naye." Sasa haya ni maneno ya Monalisa jamani, akizungumza kwa hisia kweli kweli, akizungumza kwamba yeye hajawahi kuwa na mahusiano naye, lakini pia vile vile hakuwahi kuzaa naye. Lakini kubwa zaidi jamani ni kuhusiana na hii issue ya mtoto. Tunafahamu namna gani ambavyo watoto wanaweza kuwa affected kisaikolojia na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni kama hivi. Hebu imagine kwamba mtoto wako leo anaambiwa kwamba baba yako sio huyu ambaye yuko nyumbani, baba yako ni mtu fulani, alafu huyo mtu ni maarufu. Na watu wanamfuatilia labda huko mitandaoni kupata habari zake na nini. Sasa mtoto huyu kisaikolojia anaweza kuwa sawa? Sasa jambo hili jamani si zuri. Hebu tuangalie comments za wadau mbalimbali ambao wameweza kucomment kupitia ukurasa wa J Maudaku ambaye ndo alioweza kudrop hii issue hapa. Na comment ya kwanza anasema hivi, huyu anaitwa Ashaz Juice anasema bora uendelee kunyamaza shauri yake. Bora angeendelea kunyamaza shauri yake. Like kama ana muasa kwamba pengine angeendelea kunyamaza kwa sababu wanamfahamu Mange Kimambi the way alivyo. Huyu anaitwa Romanins anasema ngoja dada aje na ushahidi, bora ungekaa kimya. Like tunafahamu kwamba Mange Kimambi ukimchokoza anakuja na madaftari, anakuja na mapeji kibao na ushahidi kibao, like hivyo yani. Sasa huyu mwingine anasema, anaitwa Mr. Nyundo anasema yani Monalisa mwenyewe anaomba ushahidi. Lakini huyu anaitwa D Mimi anasema anayazua very nice, tujiandae pop, anasema anazua very very nice, tuandae popcorn, like kuangalia vile vitu ambavyo vitakuja kutokea huko mbele. Huyu anaitwa Rayvanny wa Insta anasema hii nchi ngumu sana, Monalisa anataka ushahidi kwenye jambo lake. Like kama watu wanamwamini sana Mange Kimambi kwamba akisema kitu jambo hilo huwa lipo. Lakini huyu anaitwa Mommy Girl anasema Monalisa ungenyamaza jamani, yatakuja mambo makubwa mpaka utapelekwa hospitali. Ungenyamaza tu. Lakini huyu mwingine anaitwa Makorokocha anasema ngoja dada yuko jikoni anapika, akirudi shwa, alafu akaweka emoji vya kucheka pale na nini. So watu wanazidi kupromosha huku comments kadhaa ambazo comments mbalimbali ambazo zinahusiana na hilo jambo la Monalisa jamani, like wakimtaka Monalisa aweze kukaa kimya. Monalisa asizungumze kama alivyoamua kukaa kimya kuhusiana na jambo hili, basi asiendelee tena kuzungumza kwa sababu pengine wanahofia inaweza kumkuta mengine mapya zaidi. Lakini huyu anaitwa Official Jenny anasema mtoto mwenyewe anafanana na Mwaka huyo wa kiume, asituchanganye, bora Kukaa kimya. Watu bwana wameweza kumtazama yule mtoto wa Dr. Mwaka ule wa kiume, I mean mtoto wa Dr. Mwaka tena kama na ushahidi. Watu wameendelea kuzungumza kuhusiana na yule mtoto ambaye ni wa kiume Monalisa, wanasema anafanana na Dr. Mwaka. Lakini huyu anaitwa Rebi Msando, ngoja Mange amke kukojoa like ana hey. Tunafahamu kwamba kule Marekani bwana, this time around kwa muda ambao wa asubuhi kule ni usiku na nini, watu wamelala. Kwa hiyo akiamka kukojoa huko kuna jambo pengine linaweza likaja na nini, baada ya kuona hiki kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni na nini. Lakini to be honest, haya mambo yanavyoendelea si mazuri sana. Mimi nazungumza kwa ajili ya mtoto yule ambaye tayari huko mashuleni ameanza kusemewa vibaya na kuzungumziwa na wenzake, labda pengine na watu mbalimbali ambao wanamuona, labda hata walimu na nini. Sasa nitoe rai tu labda kwa walimu ambao ni walimu wa huyo mtoto, like wanatakiwa waweze kumjenga kisaikolojia ili asiweze kuharibika kisaikolojia kuhusiana na jambo hilo ambalo linaendelea huko mitandaoni. Jamani, jambo hili pia vile vile unaweza kutoa komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya Monalisa na Mange Kimambi. Mimi naitwa Mswahilina jamani, ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo.